Afisa mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa afisa wanaosimamia mazungumzo ya kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi, Denis Kireev, ameuawa kwa kupigwa risasi. Denis ambaye alikuwa ni jasusi yani spy, aliajiriwa kwenye kitengo cha intelijensia ya Wizara ya Ulinzi ya nchini Ukraine, ameuawa pamoja na maafisa wenzake wawili. Wizara ya Ulinzi ya nchini Ukraine imesema maafisa hao wameuawa wakati wakitekeleza majukumu yao ya kikazi na wamewaita mashujaa, lakini zipo taarifa kutokea ndani ambazo nadai Denis na wenzake wameuawa na jeshi la nchi ya Ukraine baada ya kubaini kuwa maafisa hao wanatumika na nchi ya Urusi kuichunguza nchi ya Ukraine. Denis anafariki kuelekea awamu ya tatu ya mazungumzo ambayo yalitarajiwa kufanyika kesho, ambapo Denis alionekana kwenye picha akiwa upande wa Ukraine kwenye meza ya mazungumzo ya kumaliza vita vilivyofanyika Belarus. Inadaiwa kuwa wakati Ukraine wakihisi Denis anatumika na Urusi, pia Urusi na wao walikuwa wanahisi Denis ni jasusi anayetumika na nchi ya Ukraine kuwachunguza, na kwamba Urusi na Ukraine wote walikuwa na mashaka juu ya Denis.